Kaisha.
Ikaisha. Nikiwa ndani nimelala, au inawezekana huu ukuta ndio unaamka unafanyeje?
Mm. Wa kunipiga hapa eh.
Unanifunika. Hata nikimwona mtu mwenye upanga, ule ujasiri wa kusema tena eti vile vya mwilini vinafanya, hamna, haukuwepo tena.
Okay.
Kwamba inawezekana huu upanga, huyu mwenye upanga ndiye anakuja kunifyatua nitoe shingo.
Mm.
Kwa hiyo itabidi nimpishie hata mbali.
Mm.
Kwa hiyo hali imeendelea, sielewi, vya Yesu sivijui.
Okay.
Kama wengine ambao unajua kuna watu wanapataga neema.
Mm.
Kuna watu akiingia kwenye msukosuko, alishawahi kusikia mahubiri mahali fulani, anakimbia labda kwa mchungaji, anamuombea na kweli labda mambo yanafanyika.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini mimi vyote hivyo havi, kwa sababu mimi niliweka imani kwa huyu mganga, imani yote na kila kitu kwa huyu mganga wa kienyeji.
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo sasa nikakaa katika maisha hayo, ninakumbuka, nasema ukweli, ukweli, ilikuwa ni tarehe 27,
Okay. Mm. Mm.
tarehe 27
Yeah.
mwezi wa 5
Okay.
2007.
Okay.
Siku hiyo mimi nilikuwa mlevi wa pombe, nilikuwa nakunywa bia, nilikuwa nakunywa na pombe zingine.
Okay. Mm. Mm.
Wakati huo nimelewa pombe
Mm. Yeah.
na nimemaliza kufanya uasherati
Okay.
na mwanamke huko gesti.
Mm. Okay.
Nimerudi nafika nyumbani
Mm.
ule usiku wa saa 7. Hiyo tarehe nimekuambia tarehe 27 mwezi wa 5 2007.
2007, yeah.
2007.
Mm.
Ndipo ninasikia sauti.
Mm.
Sauti inaniambia usipotubu leo unakufa. Hivi ninavyokuambia ndugu mtazamaji, sikiza, ndio maana mahali pengine Yesu inaweza, mahali pengine Yesu anasema, anamwambia yule tajiri na Lazaro kwamba hata mtu akija akawaambia neno fulani mnaweza msilikubali.
Okay. Mm. Eh. Yaani msiliamini.
Mnaweza msiliamini.
Eh.
Ndiyo yaliyonitokea.
Sawa.
Huo usiku chumba kilikuwa kama na nuru, yani kama ilikuwa ni usiku wa saa 7 nimesema, ilikuwa kama na nuru fulani, pombe zikaruka, yani pombe ziliruka kabisa hivi, nikabaki kama hivi ulivyo, mwanga mkali.
Mm. Okay. Mm. Nuru, mwanga mkali.
Nikisema nuru ni mwanga mkali humo ndani.
Okay.
Namshukuru, namsifu sana, nampenda sana huyu Yesu. Mimi nimeokoka sio kwa kuhubiriwa, sikuhubiriwa na mtu, hamna mtu alikuja akanihubiria wala kunishuhudia hivi.
Okay. Mm. Okay.
Nikaona mwanga humo ndani, mwanga mkali, pa pombe zikaruka, pa zikaruka.
Okay.
Nikasikia sauti inaniambia usipotubu leo unakufa.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Usipotubu leo unakufa. Usipotubu leo unakufa. Usipotubu leo unakufa. Mara hizi mara tatu.
Mara tatu. Mm.
Kasema huyu ni nani? Au ndio wale walinzi wanakuja kutoa roho yangu?
Okay.
Ndio wanakuja kunichukua kama zawadi.
Mm.
Nikatoka nje sasa.
Mm.
Nikawa nazunguka, ile sauti ikawa inajirudia kwenye masikio.
Okay.
Wakashtukia, kwa sababu nilikuwa nalala tofauti na wazee wangu. Wao walikuwa nalala nyumba fulani, mimi nalala nyumba fulani.
Mm. Eh. Mm.
Fungua mlango, nikaanza kuzunguka hapo. Walisikia mlango naupiga pa! Wanatoka nje kuangalia hivi hawanioni.
Mm.
Sasa mzee yeye
Kinachoendelea.
alishajua kwamba huyu mtoto atakufa.
Okay, okay.
Atakufa.
Mm. Mm.
Huyu kijana wetu atakufa.
Okay.
Na haina jinsi.
Mm.
Haina jinsi.
Mm.
Walipoona sionekani pale, tafuta sionekani.
Mm.
Kumbe nafuata ule mlio ule, nafuata, nasikia ile sauti.
Okay. Kwa hiyo unajaribu kuifuata.
Usipotubu leo unakufa.
Mm.
Usipotubu leo unakufa.
Mm.
Yaani naendaenda tu sielewi.
Eh.
Nimeenda umbali kama kutoka hapa na hapo Dodoma mjini, hapa Dodoma mjini sasa hivi hapa Sabasaba.
Okay. Okay.
Sabasaba hapo tulipopanda gari.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo namkuta mtu kabisa live. Mtu sio kwamba ni mzimu wala nini, alikuwa ni mtu.
Okay. Mm. Mm.
Mtu kabisa mtu.
Okay.
Hawa wanaohubiri Injili, nimesema yani umbali wa kutoka kama hapa tulipo hapa 88 na hapo nani hapo Dodoma mjini hapo nani Sabasaba.
Mm. Mm. Aha.
Nikamkuta mtu anahubiri Injili. Wale wanaohubiri Injili bila kujua wanamhubiria nani. Yaani wanahubiria tu wapita njia.
Mm. Yaani masokoni wengine. Aha.
Huyo huyo na kasipika kake pembeni. Kumbuka yule alikuwa mbali, mimi nilipo na yeye alipo ilikuwa mbali kiasi kwamba asingeweza, ni sawa sawa na hapa nipo hapa na mtu mwingine yuko kule Udom.
Mm.
Kule Udom ni mbali, kule chuo kikuu cha Dodoma.
Mm. Mm.
Hata kama ungekuwa na spika za namna gani haziwezi kufika.
Yeah, yeah.
Lakini ile sauti ilinikimbiza, inanipeleka, napiga kelele masikioni, naenda kama mahali sipokujua, mpaka nikajikuta nimetokezea kwa huyo baba kwenye kamji fulani.
Okay. Mm. Saa ngapi hiyo?
Hiyo ni saa 8 usiku.
Okay.
Maana ni ule ule usiku wa saa 7, sasa inakuwa kwenye saa 8 sasa.
Okay.
Anahubiri injili hivi live, yaani anahubiri unajua saa 8 usiku kunakuwa na utulivu fulani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mahubiri yake alikuwa anawaambia zile nyumba za karibu zinazosikia.
Mm.
Ni cha ajabu nikakuta mahubiri yake anahubiri maneno yale yale.
Okay.
Ndugu zanguni, Yesu anaweza akarudi leo. Usipokuwa umeandaa maisha yako, unaenda jehanamu.
Mm.
Tubu leo, maana ufalme wa Mungu unakaribia.
Okay.
Tubu, maneno yale yale. Sema wewe mchawi, acha uchawi wako.
Mm.
Wewe mganga wa kienyeji, acha uganga wako. Wewe malaya, acha umalaya wako. Yesu anaweza akarudi leo. Yesu anakutaka leo. Yesu anakutaka leo.
Okay.
Unajua?
Mm.
Maajabu sana. Maajabu sana.
Kwa hiyo kwenye hiyo nyumba wakati anahubiri yeye, watu wamelala, isipokuwa yeye anaongea akiamini wao watu wananisikia.
Yaani yaani anaamini wanamsikia.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Yaani hamhubiri mtu, yaani anaamini yeye anafanyaje?
Wanamsikia.
Wanamsikia.
Ehe.
Ndio nikamtokezea eko.
Ehe.
Nikasikia maneno yale yale. Haya ambayo nakwambia, haya ambayo nakwambia.
Okay.
Anawaambia, nyinyi ambao sijui mmeweka maisha yenu kwa watu.
Mm.
Unaweza ukamtegemea mtu, mtu akafa.
Okay.
Unaweza ukategemea pesa, pesa zikakuishia.
Mm.
Unaweza ukategemea magari yakapata ajali.
Yeah.
Lakini njoo kwa Yesu, tubu leo.
Okay.
Maana Yesu yuko karibu kurudi.
Mm.
Nilipofika pale, kilichoniangusha kwake miguuni pake sijui ni nini.
Mm. Mm.
Nikafika naangukia miguuni pake pa. Na yeye hakujua anamuongoza sala ya kutubu nani.
Okay. Okay.
Sijui, inawezekana kama angeniona akanijua, inawezekana angenikimbia kwa sababu wakati nilikuwa natisha.
Okay.
Maana watu wengi walikuwa wananijua.
Mm.
Nilikuwa hatari, yaani napiga kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana asinge na nini. Sijui, kwa sababu labda alikuwa anaongozwa na roho angeweza kunivumilia.
Mm. Okay.
Nikadondoka miguuni pake.
Mm.
Nilipodondoka miguuni pake pale pale, na yeye ni kama kuhubiri kukaishia pale.
Yeah. Okay.
Akaniambia, hongera sana kijana mzuri.
Mm.
Hongera sana. Mimi nimepiga magoti hapo. Hongera sana.
Mm.
Umechagua jambo jema kuja kwa Yesu.
Okay.
Akaniongoza sala ya kutubu.
Mm.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu.
Mm.
Futa leo, futa leo jina langu, jina langu kwenye kitabu cha mateso na hukumu, kwenye kitabu cha mateso na hukumu. Uliandike, uliandike kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Yeah.
Kuanzia leo, kuanzia uniweke huru, uniweke huru.
Okay.
Aliposema amen, na mimi nikasema amen.
Mm.
Alisema maneno machache, alisema tu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umebeba mizigo ya huyu kijana na unamfanya kuwa mpya kwa jina la Yesu. Amen. Anasema kwa jina la Yesu amen. Nikapoteza fahamu.
Zimia. Ehe.
Nampenda sana huyu Yesu. Huyu Yesu.
Okay, okay, okay. Yeah.
Acha kabisa, huyu Yesu nampenda sana.
Okay.
Yesu nakupenda. Yesu nakupenda.
Amen, amen, amen. Amen.
Na dunia inajua kwamba Yesu anakupenda.
Okay.
Hata mke wangu anajua kama Yesu anakupenda.
Mm. Amen.
Na kila watu wanajua Yesu anakupenda. Na wewe mwenyewe Yesu unajua kama anakupenda. Kwa sababu ulikonitoa ni mbali sana.
Amen. Amen. Uh-huh.
Nikapoteza fahamu.
Mhm.
Nilipopoteza fahamu, baada sasa sijikumbuka kama kwa naendelea kuomba wanafanyeje au aliniacha akabaki kuwa pale pale.
Mm. Yeah.
Baada ya dakika kama 15 fahamu zika nirudie.
Tukarudi. Mm.
Ngoja nisimame. Huwezi kuamini ndugu yangu. Nasikiliza ile hilizi, hakuna tena.
Eh, haichezi.
Ile hilizi sio tu kucheza, haipo, haipo tena, haipo. Sikuamini.
Okay.
Nikasema hivi ni kweli au labda au ni ndoto?
Mm. Mhm.
Au ninaota au ni kweli au ni ndoto?
Okay.
Sikiliza tena hivi, sisikii ile hilizi.
Hamna kitu.
Sisikii, sio kwamba nimerudi huko, haipo tena, nasikia tu nyama yangu ya kawaida hivi.
Okay, okay.
Yaani nikwambie ndugu yangu, nikajiuliza ni nani amefanya hivi?
Mm. Okay.
Je, ni huyu mtu? Huyu mtu alikuwa anasema habari za Yesu.
Okay.
Kwa huyu mtu ametumia huyu Yesu.
Mm.
Nilimwambia neno moja yule alikuwa anahubiri.
Yeah.
Nifundishe namna ya kumjua huyu Yesu wako.
Okay.
Kwa sababu nimeamini huyu ndiye mganga wa kushikamana naye.
Mm. Okay.
Huyu ndiye namuita kuanzia leo Baba.
Okay.
Huyu ndiye kuanzia leo namuita Mungu wangu.
Okay.
Wakanirudisha nyumbani.
Mm.
Kanirudisha nyumbani, niko nalia machozi, yani niko ila machozi ya furaha.
Okay.
Machozi ya furaha.
Mm, mm, mm.
Sasa Akawa ameniambia hivi, kesho uje kanisani.
Sawa.
Hili kanisa la FPCT wakati huo ilikuwa bado haliitwi hivyo.
Mm. Ah, okay.
Ilikuwa inaitwa UMPT.
UMPT. Okay.
UMPT.
Okay.
Ndio ilikuwa, yes, ilikuwa inaitwa UMPT, lakini baadaye ikaja ikaitwa FPCT.
Yeah.
Sasa ndipo sasa aka kesho asubuhi akaniambia njoo, kuna kitu kizuri utakipokea baada ya kuwa umeokoka.
Mm. Okay. Mm.
Kesho kutakuwa na kilele wanaita cha Pentekoste.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaojaza Roho Mtakatifu ndio utajazwa.
Utakuwepo wewe, utajaza.
Sikijui Roho Mtakatifu ni kinini. Yaani sikielewi yani.
Eh.
Ila kwa sababu huyu amesababisha hiki kitu kitoke.
Ehe.
Na sasa kifo hamna tena.
Okay.
Maana ile ndio ilikuwa kifo changu.
Okay.
Nitaenda.
Mhm.
Nikaamka asubuhi.
Mm.
Nikaamka asubuhi ambayo ilikuwa ni Jumapili, kiamkaga ni mazoezi tu pa pa makarate na vitu vingine.
Ngumi ngumi eh.
Nilikuwa kanisani si.
Ehe.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ehe.
Nikaamka asubuhi.
Yeah.
Nilipoamka asubuhi nikajiandaa, nikaoga vizuri.
Mm.
Basi cha ajabu wale wazazi wanashangaa ile huzuni niliyokuwa nayo sina. Yaani yale masikitiko kwamba kuna kufa, unaona sina. Kuna nini? Wanashtukia tunacheka au machozi yanatoka, ila anacheka.
Unafurahi yani.
Nafurahi baba kabisa. Kuna nini wewe mwanangu, hebu tushirikishe.
Okay.
Nikamwambia nimekutana na mtu wa ajabu, sijawahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Huyu mtu wa ajabu sijawahi kukutana naye.
Okay.
Baba, huwezi amini, ile hirizi sisikii tena.
Okay.
Sisikii tena.
Mm.
Kuna nini kimetokea? Akaniambia toka hapa wewe unatudanganya wewe, toka hapa. Au labda ndio kifo chako sasa kina karibu kukubeba.
Okay. Okay.
Nikamwambia hivi, yani huyo niliyekutana naye, yani amenipa amani na hiyo hirizi haipo tena.
Mm. Mm.
Nikaenda siku hiyo kanisani.
Mm.
Nilifika nakaa benchi la mbele.
Benchi la mbele.
Benchi la mbele. Nilipokaa wala Yesu ni Bwana.
Eh.
Wale tuliokaa nayo kumbuka ni wenyeji ambao sasa ni wenye hiyo dini, wenye hiyo kanisa ambao tayari wao waliokoka muda mrefu.
Okay. Okay, sawa.
Mbona kuna mmoja alisogea alinipisha.
Mm.
Na huyu amekuja kanisani.
Okay.
Kuna nini? Huyu amekuja kanisani leo?
Mm.
Amekuja au amekuja kugombana au amekuja anataka au labda ana ugomvi na mchungaji.
Ah, okay.
Au ana ugomvi na, kumbuka mhubiri ni mwingine na mchungaji ni mwingine. Huyu alikuwa amekuja tu kwa ajili ya kuhubiri injili za mtaani, na siku hiyo anaenda kanisani hapo kwa ajili ya huduma.
Mwingine. Eh. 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 Ehe.
Mmoja alinipisha akaniachia benchi peke yangu.
Mm.
Wakawa wanajiuliza maswali. Huyu Ruragumye amekuja kufanya nini?
Mm. Mhm.
Huyu Ruragumye kanisani amekuja kufanya nini?
Mm.
Mimi nikakaa tu. Wakati huo ukiangalia hivi hivi hapa, hivi manundu vya vinako hivi.
Mm. Mm. Eh.
Hizi nako hizi.
Mm.
Hapa. Nina msuli kweli kweli, yani nina msuli.
Zimejaa.
Ila tayari nishapigwa hapo na shetani, yani hapo ni maisha yangu hapo yanahesabika hivi.
Okay.
Pamoja na huo msuli lakini nimeshapigwa, yani maisha yangu yanahesabika hivi.
Mm.
Nimekaa nimetulia.
Mhm.
Ile mhubiri wa jana usiku akahubiri.
Mm.
Baadaye akasema sasa ni wakati wa watu kupokea Roho Mtakatifu.
Okay.
Na kabla ya hapo kama kuna walishatubu wao watabaki, ila nataka niongeze kwanza sala ya kutubu ambao hawajatubu, alafu wale wengine kwa sababu nilikuwa nishatubu basi nikabaki.
Mm. Eh. Okay.
Wakaongozwa sala ya kutubu wengine. Wasiposema sasa wale wanataka kupokea Roho Mtakatifu ili awe mlinzi wao.
Mm.
Wakati wengine wanalindwa sijui na mazima na manini, ila wao tunataka Roho Mtakatifu awe mlinzi wao.
Okay, okay.
Kwa sababu sikujua Roho Mtakatifu ni kinini, lakini najua ni kizuri.
Mm.
Nilichoamini tu nilijua kwamba hiki kitu kitakuwa ni kizuri.
Okay. Eh.
Nikaenda kwa unyenyekevu.
Mm.
Nilipofika pale katika watu ambao tulikuwa kama 8, alipoomba nikasikia kuna vitu vinakuja kichwani, vinakuja, vinashuka, vinashuka, vikaingia moyoni.
Mm.
Nikasikia natikisika na kama vile natikisika, natikisika, nikashindwa kujizuia, wakanikamata nikaanguka chini.
Mm.
Nikasikia yani ulimi ukaanza kuwa mwepesi.
Okay.
Ulimi mwepesi, naanza kuongea vitu sivielewelewi, naongea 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 naongea. Sasa ili kwamba ibada isivurugike, wakanichukua wakanipeleka kwenye benchi.
Mm. Mm. Mm.
Bado naongea hivyo hivyo havieleweki.
Okay.
Wale mashemasi mpaka nafika nyumbani bado nazungumza hivyo havieleweki.
Mm. Mm. Okay.
Nikafika nyumbani ilikuwa ni saa 8 mchana.
Eh.
Kufika nyumbani wakaniingiza chumbani, kwenye chumba ambacho nalala.
Mm.
Wakawaambia wale watu wa nyumbani, huyu msimwacheni.
Mm. Mm.
Mwacheni, amekutana na Mungu.
Okay. Okay.
Humo ndani nililala nazungumza hivyo vitu.
Mm. Mm.
Ninalia, nasikia furaha mpaka kesho, kuanzia saa 8 mpaka kesho jioni saa 10.
Okay. Okay. Mm.
Ilipofika saa 10 ndio mzee akasema huyu ni ujinga huu.
Mm.
Huyu mtu anaweza anataka kufa huyu.
Okay.
Wakafika wanapiga mlango.
Eh.
Wamepiga mlango tafikiri ndio wamenyamazisha.
Eh.
Yaani ndio ile hali ya hicho kiroho mtakatifu ikatulia. Mungu akubariki kwanza na wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe Mungu akubariki.
Amen, amen, amen.
Na kuombea Mungu akutie nguvu.
Amen. Amen. Nashukuru, nashukuru.
Akutie nguvu kabisa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo
Mm.
vile vyote vya mwilini vikaondoka.
Yeah.
Humo ndani nilikuwa na cheni, sikuwa nimekuambia habari za cheni. Hizi cheni wale wacheza karate wanajua, nilikuwa na cheni ya miguu mitatu.
Yeah. Ah, cheni.
Unazijua cheni zile za kuzungusha hivi? Kama unaonaga kwenye filamu. Kwenye filamu wanazungushaga hivi cheni wale wa China na watu wengine.
Naonaga. Kama wanacheza chezea fulani.
Kama cheni. Ile cheni kwa naweza nikaitumia nikaizungusha mpaka mwenyewe ukapoteza, yani ukapoteza mboni, kwa sababu inakuwa ni chuma katika chuma huku, chuma katikati afu mnyororo.
Eh.
Ile watu tunatumia katika kupigania ile.
Okay.
Au kumpiga adui.
Eh.
Nilikuwa naweza kuizungusha hivi hata wewe mwenyewe ukapoteza, yani ukashindwa kuona kile chuma.
Eh.
Ile cheni nikachukua, nilinunuaga hela nyingi kwa wakati ule. Nikachukua na yale magii.
Mm.
Yale magii, nikisema magii maana yake ni majezi ya kuchezea karate.
Ah, okay, sawa.
Na mkanda nikachukua sare, yes, sare za kuchezea karate.
Sare. Okay, okay. Mm. Mm.
Kwa wakati ule nilikuwa nimezinunua mwaka 98, wakati naanza karate nilizinunua shilingi 12,000 kwa wakati ule.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikachukua zile jezi, sare hizo, nikachukua ile cheni, nikachukua na madawa mengine ambayo alikuwa alinipatia yule mganga aliyokufa na yule wa kwanza ambao pia alikuwa ananisaidia.
Mm. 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 Okay.
Vyote nikachukua nikakusanya. Baba kaniuliza nataka kufanya nini?
Mm.
Nikasema subiri uone ninachotaka kufanya.
Mm.
Nikachukua mafuta ya taa, dizeli kwa wakati ule.
Okay, okay.
Chukua dizeli, tulikuwa tunatumia kibatari kule kwetu kulikuwa hamna umeme.
Mm.
Chukua kibatari nikanyunyuza yale mafuta.
Mm.
Nyunyuza ile dizeli.
Yeah.
Chukua kibiriti. Pa!
Mm.
Vilikuwa vitu vingi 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 vingi, nimekwambia tu kwa uchache.
Okay.
Ila vilikuwa ni vingi vinavyohusiana na karate, vinavyohusiana na madawa ya kienyeji, vinavyohusiana na ubaya wote ule.
Yeah, yeah. Okay.
Hata ile dawa, hata zile dawa ambazo nilipewa na mganga wa kienyeji ambazo nilikuwa nikiweka kwenye ulimi, ni kama naitafuna nikiongea na mwanamke yoyote asingeweza kunikataa. Asingeweza kunikataa.
Okay, sawa.
Chukua na vyote vile, ile hiyo dawa ambayo nilikuwa natafuna nilitoa sehemu moja inaitwa Nyachenda.
Okay.
Nilitoa kwa mganga mmoja ambaye alikuwa ni bibi kizee, ambayo nakuwa nilikuwa nikiweka mdomoni nikaanza kuitafuna, dada yoyote asingeweza kunikataa.
Mm. Mm.
Yoyote yule asingeweza kunikataa. Na nilikuwa naweza kulala na huyu, nikalala na huyu kwa nguvu ya ile dawa.
Okay.
Yote nikakusanya, kusanya na yale madawa yote kusanya. Yaani hapo, yani niko nalia kwa furaha.
Okay, okay.
Choma moto nikaviunguza.
Mm.
Wakaja wale ambao tulikuwa tunacheza nao karate wenzangu.
Mm.
Umechoma magii. Magii, mimi napenda kuita magii, ila sale ni sale ndio zilikuwa tunaita magii.
Yeah, sawa, sawa. Mm. Mm.
Umechoma magii, umechoma sale, umechoma na mkanda.
Mm. Mm. Wanashangaa.
Ule mkanda umeunguza.
Mm.
Yule mwalimu akaniambia umekosea sana.
Okay.
Kwani ukutupatia? Kwani ukutuuzia? Usingesema hata ukatuuzia. Nikamwambia hivi, huyu niliyempokea kuanzia leo nimempa maisha yangu.
Okay. Okay.
Nimempa maisha yangu huyu niliyempokea.
Okay, okay.
Nikaviunguza moto vyote.
Mm.
Sasa wakati naviunguza moto hapo ilikuwa sasa unaenda mwezi wa sita.
Yeah. Mhm.
Baadaye nilipomaliza tu kuviunguza moto, nimemaliza kuviunguza moto, usiku nimelala.
Mm. Mm. Mm.
Ule ule mwanga ukanitokea tena. Ule ule mwanga.
Ah, ule ule. Okay.
Nikasikia sauti inasema, nimekuita kwa kazi maalum.
Mm. Okay. Mm.
Nimekuita kwa kazi maalum na wewe ulikuwa ufe.
Mm.
Shetani alikuwa amekusudia ufe.
Okay.
Mimi nimeingilia kati.
Mm.
Mimi niliyemwaga damu pale msalabani nimeingilia kati.
Okay. Mm.
Lakini nimeingilia kati kuondoa hicho kifo chako kwa sababu nina kazi na wewe maalum.
Okay.
Kwa hiyo ninakuomba mambo haya matatu.
Matatu. Mm.
Ninakuomba unitumikie.
Okay.
Uwe mwaminifu. Unanisikia vizuri? Uwe mwaminifu.
Okay.
Unitumikie.
Mm.
Halafu uwaambie watu habari zangu kwa ajili ya kwenda mbinguni tu.
Mm. Vitu vitatu.
Vitatu.
Unitumikie.
Unitumikie, uwe mwaminifu, waambie watu ulioyaona, uwaambie habari za kwenda mbinguni tu.
Mhm.
Habari zangu za kwenda mbinguni.
Okay.
Yaani waambie watu kwamba Yesu ana mahali pa kuwapeleka mbinguni tu.
Mm. Mbinguni. Okay.
Hivyo vitatu. Na katika injili zangu zote nimetembea mikoa mingi nikihudumia.
Mm.
Nimeenda Songea, hapa Dodoma nimehudumia, Dar es Salaam nimehudumia, Mbeya pia nimehudumia, pia hapa Geita.
Okay.
Watu wa Geita wanajua, nimehudumia Tabora na Kigoma pote.
Yeah. Mm.
Nisitoke nje ya hayo mambo matatu.
Mhm.
Na akasema ishara zingine nitafanya mwenyewe.
Mm. Inapompendeza au wewe ukiomba.
Yani mimi nitakayoomba ni hayo matatu tu, ila ishara zingine atafanya mwenyewe. Ndio maana mimi ndugu yangu siwezi kuja nikakwambia eti naomba hela, au labda ukaniambia njoo ufanye huduma fulani, alafu nikakwambia nipe chakula au fanya hivi.
Mm. Okay.
Isipokuwa Bwana mwenyewe atakapokugusa, maana yake atakuwa amenifanyia ishara mimi. Ni ishara tu hizo, ila niliyoambiwa ni haya matatu: nitumike, nimtumikie Bwana, lakini niwe mwaminifu, lakini niwaambie watu habari za kwenda wapi?
Okay. Matatu. Mm. Mbinguni.
Mbinguni.
Habari za miujiza, uponyaji, kupokea magari, nyumba, hiyo hakukwambia?
Habari za kwenda mbinguni. Hapana, sikuambiwa hayo. Niambia hizo ni ishara. Hamna. Yesu hajaniambia hayo.
Ah.
Hayo hajaniambia. Na baadaye wakati naendelea, Yesu akawa ameniambia kwamba hizo ni ishara tu. Ni ishara tu ambazo ukimwamini Yesu lazima akufanyie.
Ni ishara. Okay.
Wala hayo huwa hatushughuliki nayo.
Eh.
Na nimemuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana.
Mm.
Sana. Sana kabisa.
Aha.
Na kabla sijasahau nikwambie, nikiwa nimemwamini Yesu kuna matukio makuu matatu ambayo Bwana Yesu alifanya, ndipo nikaamini kumbe huyu Yesu nimeokoka na ana nguvu kuliko kule nilikotoka.
Eh. Eh. Mm. Ni yapi?
Tukio la kwanza, wakati nimeokoka ni mwezi wa 10 2007, Yesu akanipeleka Sumbawanga.
Mm. Mm. Sumbawanga.
Sumbawanga.
Okay.
Kuna kozi fulani nilikuwa nasoma hapo ya kawaida tu, ila nimeokoka.
Mm. Okay.
Sasa wakati tumekaa mahali fulani kama hapa nje, watu wengi, vijana wengi tuko hapo nje, tumekaa kama hivi tulivyokaa, tuko kama 10.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nilikuwa nimeweka kiti kama hivi.
Mm.
Baadaye jamaa yangu naye anaitwa Bernard, yule siwezi kumsahau kama alipo, Mungu akuokoe kama hujaokoka.
Mm.
Alikuwa anaitwa Bernard Mloe.
Okay.
Alikuwa ni mbena wa Iringa.
Sawa.
Alipofika pale tumekaa, na bahati nzuri kuna rafiki zangu wengine wa Kigoma watatu.
Mm. Okay.
Akafiatua kiti, nimekalia kama hivi, nimekalia kwenye kiti.
Mm.
Mimi sijui.
Yeah.
Akakifiatua fia, akasema pumbavu. Yaani wewe Rulagume una nani, unakalia kiti ambacho nimeweka mimi.
Mm.
Hauki cha kwako. Nikaanguka chini.
Yeah.
Nilipoanguka wale wa ndugu wengine wakasema maskini anamuonea huyu kaka.
Mm. Okay.
Wakati bado sijamwamini Yesu, ilikuwa ni kosa kubwa kuonewa.
Mm. Mm.
Nikisikia neno anaonewa, vya mwilini lazima vichemke, lazima viamke, na yule ningemkusanya kama andazi, ningemtafuna kwa wakati ule.
Lazima vipande. Mm. Okay.
Badala ya kuona ile hali ya kwamba sasa vinapanda, badala ya kumuona kama anakuwa kama sisimizi hivi, nikaanza kumsikia moyoni na mhurumia.
Mm. Okay.
Nasikia huruma kweli kweli. Yesu mhurumie, hajue. Nasikia sauti, Yesu mhurumie, ajue litendalo. Mhurumie, ajue litendalo.
Okay.
Nilishindwa kujizuia ndugu yangu. Nilikimbia nikazunguka nyuma mahali fulani. Sema kwa sababu nina mic ningekuelekeza ambacho nilifanya.
Okay.
Lakini nilipiga magoti nikapiga chini nikamwambia kumbe nimeokoka. Nikasema kumbe nimeokoka. Kumbe nimeokoka. Kumbe nimeokoka. Kumbe nimeokoka. Kuanzia hapo nikajua hilo ni tukio kubwa ambalo Mungu amefanya, kujua kwamba nikajua kwamba kumbe nimefanyaje?
Yeah.
Nimeokoka.
Umeokoka.
Maana vile vya mwilini vingechemka tu na ningempiga yule mtu.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikamhurumia. Sasa tulikuwa tumekaa nao wakamwambia wewe, walikuwa ni watu wa Kigoma.
Mm. Yeah.
Hivi unamjua huyu ambaye amefyatua kiti chake?
Mm.
Sasa nikawa naambia, kwani unanijua mimi ni nani wana wewe kuachana nao? Kwanza mkitakiwa na nanyi mtakiwa muamini huyu Yesu.
Okay.
Sema huyu humjui. Muangalie mikono yake. Ndio wakati nimeokoka, mikono yangu haya masugu yanafika hivi.
Mm. Makubwa.
Hayajafutika, yanafika hapa.
Eh.
Hayajafutika.
Okay.
Na zile alama za ile chuma ambayo nimekuambia ilikuwa bado zipo, ilikuwa bado zipo kwenye mikono na kwenye miguu.
Yeah. Okay. Okay.
Sema wewe humjui.
Mm.
Ameamua kukuacha tu.
Mm.
Angeamua kukupiga usingechukua hata dakika mbili. Yule jamaa kuanzia hapo kaanza kuwa ananiogopa. Sasa mimi kitendo cha kuniogopa nikawa namkabila, hapana, muamini Yesu.
Okay, okay.
Nikaanza kuhubiri Injili. Kule Sumbawanga kuna mji mmoja unaitwa Chanji.
Yeah.
Kama unasikia watu wa Sumbawanga mjini wanajua.
Yeah, yeah.
Nikawa nafanya injili za kushuhudia.
Okay.
Yaani naona tu wewe ni kama Yesu amekuleta wewe, ni kama wewe mwenyewe, ni kama Yesu amekuleta. Ni kama Yesu, yani unanikumbusha vitu vingi nilivyovifanya. Haya anayokuambia nilikuwa nayafanya baada ya kumwamini Yesu ule mwaka 2007.
Ndio. Okay. Okay, okay.
Nimehubiri injili ya nyumba kwa nyumba, nashuhudia nyumba kwa nyumba mji wa Chanji mwaka 2007 mwezi wa 10.
Mm.
Nahubiri injili nyumba kwa nyumba, wenye kunikimbiza na upanga, wenye kukubali wanapiga magoti na waombea.
Mm.
Nakumbuka kuna mzee mmoja, kuna nyumba fulani alikuwa na wake wawili.
Yeah.
Yeye alikuwa ni mshirikina.
Mm.
Wakati nimeenda kushuhudia, akatoka nje na upanga. Sema sitaki, unaniharibia vitu vyangu, sitaki hivi vitu, toka kwanza hapa. Sasa kukimbia sikuweza. Alipokuja na upanga alishia hivi.
Mm.
Alishia hivi, nikamwona anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka na upanga wake, anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka. Ule upanga akaweka chini akarudi ndani.
Mm.
Wale wake zake wawili wakakubali kuokoka, wakatubu.
Mm.
Nikaongoza. Mimi nilikuwa nikishaongoza sala toba naondoka.
Okay.
Yaani naongoza sala toba kwa staili ile ile ya yule ambaye alikuwa anahubiri injili alivyoniongoza mimi sala toba.
Yeah.
Na mimi nilikuwa najua maneno yale tu.
Mm.
Sio mengine, mengine nilikuwa siyajui kwa sababu yani hata Biblia ilikuwa sijajua vizuri.
Yeah. Okay.
Naongoza kwa sala ile ile. Kwa hiyo yakawa ni matukio ambayo yananifanya kujua kwamba kweli Yesu amefanyeje?
Mm.
Ameingia, ameniokoa.
Amekuokoa. Mm.
Kuanzia hapo nikawa nimemwamini Yesu. Na baada ya kumwamini Yesu, ishara nyingi zikawa zinaendana na mimi.
Mm. Okay.
Ishara nyingi. Na kuna wakati mimi nilikuwa mfanya biashara matofali.
Mm.
Hizi pesa sijui milioni 1 laki ngapi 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 nilikuwa nazo kwa wakati huu baada ya kwa sasa ni kabla ya kumwamini Yesu na baada ya kumwamini Yesu.
Mm. Mm.
Nikaendelea nikasema niendelee na biashara. Siku moja ikaja sauti kaniambia, nimesema unitumikie.
Okay.
Mbona unitumikii? Ndipo zile biashara zangu zikaanza kuporomoka.
Okay.
Zikaanza kuporomoka, matofali yakawa yanaporomoka haya hivi, wengine wanachukua hawanilipi fedha na waacha zikapotea, zikawa zinapotea namna hiyo.
Okay. Okay. Mm.
Mtu mwingine akija akaniambia hizo pesa sina za kukulipa.
Mm.
Nikiweza kumpeleka polisi, moyo unagoma, sema hapana. Nasikia tu kwamba Yesu msamehe maana ajua nitendalo.
Mm. Okay.
Nikaishiwa. Sasa ndipo Bwana akaanza kufanya ishara baada ya kukubali kumtumikia. Mimi mpaka kukubali kumtumikia kuwa mchungaji, tumegombana na Mungu miaka hii.
Mm. Mitatu.
Miaka mitatu tunagombana na Yesu.
Mhm.
Nikamwambia Mungu, mimi siwezi kuchunga.
Mm.
Tena siwezi kuchunga kwa jamii ya watu wa Kigoma ambako nimefanya uchafu mwingi.
Okay.
Mimi nafanyaje? Yaani nawezaje kuwa mchungaji katika watu ambao nimechafua kama ni zinaa, nimezini na watu wengi, na watu wengi, wadada wengi wametoa mimba zangu nyingi.
Mm. Okay.
Nyingi. Wametoa mimba zangu hazina idadi.
Okay.
Na kama wangepanga foleni, yani ambao wamefanya usherati na mimi wangepanga foleni, naona hata uko na nili saba saba wangefika. Wengine hata siwakumbuki tena.
Mm. Okay.
Kwa hiyo namwambia Bwana Mungu, namwambia Bwana Yesu, ninawezaje kufanya huduma ya kuchunga kwenye jamii hii ambako nimetokea humu?
Mm.
Bwana Yesu, nakupa masharti.
Okay.
Kama unataka nitumike, nipeleke mahali pengine.
Okay.
Bwana Yesu akasema hapana, nataka unitumikie hapa hapa.
Mm. Mm. Okay.
Hapa hapa Kigoma.
Mm.
Nikasema Bwana Yesu, mimi siwezi, ila tu nachokitaka Bwana Yesu, mimi nashika wokovu, kama nikufa nitakufa, nijiendee wapi mbinguni, na nitakuwa mshirika mwaminifu kama waaminifu wengine.
Mm. Okay.
Bwana Yesu akakataa.
Mm.
Basi baada ya hapo mwaka wa tatu ndio vikaanza kupiga kelele moyoni vya kuchunga.
Mm.
Sasa miaka mitatu kumbuka, baada ya wokovu hapo ni 2007 mpaka 2010.
Okay.
Ndipo nikaanza kuona wachungaji wa kiroho wananiweka karibu, mara shemasi, mara nakuwa mzee wa kanisa hapo, mara ikaonekana sasa tawi linaanzishwa, ikabidi sema atachunga huyu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nikaanza kusema oh, Mungu, kumbe ulitaka nichunge.
Okay.
Nikaanza kuchunga kanisa. Habari za unakulaji anajua Yesu.
Okay.
Na kweli nikaona ishara. Vitu vyakula vinakuja. Mpaka leo tangu nilivyokubali kumtumikia Yesu, kumtumikia Yesu.
Mm.
Huwezi kukuta watoto wangu wanalala na njaa au mimi nalala na njaa. Au huwezi kukuta mimi naomba hivi, au napiga zile injili za kusema kwamba fanya hivi, fanya hivi, naona gari lako linakuja. Ninaona, au injili si za mafuta.
Eh.
Mafuta tikanyaga mafuta hapa.
Mm.
Au eti injili za maji na kumiminia maji hivi. Hamna. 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 Haipo hizo injili, sikuitwa kwa injili hizo.
Nunua chupa ya maji 3,000 tatu moja.
Nunua chupa ya maji. Hamna. Hamna. Hiyo hamna, sikuitwa hivyo kabisa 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 kabisa. Naona Bwana analeta tu.
Mm.
Naona Bwana analeta mwenyewe.
Okay.
Na aina fulani ya maombi ya watu ambao nimekuwa nikiwaombea.
Mm.
Siwaombei magari.
Mm.
Na hata leo wanaonisikiliza, ukija kwangu sitakuombea gari.
Okay.
Wala sitakuombea sijui upate mapesa.
Mm.
Kwanza ninakuombea Yesu akutane na wewe.
Mhm.
Ukishakutana naye, ukishakutana na Yesu, ninakuombea Yesu atembee na wewe.
Okay.
Ukishatembea na Yesu, ujue kwamba baada ya maisha haya tunaenda mbinguni.
Okay.
Ukijua hivyo vitu vitatu, vingine vinajileta vyenyewe. Alafu ndipo nakwambia sasa kafanye biashara.
Vinakuja vyenyewe. Okay.
Hakuna mchawi anaingia kwenye biashara yako. Hamna. Hamna.
Ukiwa na Yesu.
Ukiwa na Yesu. Ndipo nakwambia sasa kafanye kazi yako. Wewe ni mkulima, nenda kalime.
Mahali pengine watu wamenipeleka mpaka kwenye mashamba yao nalizunguka, niko naomba Bwana Yesu, ili shamba nalizingira damu yako. Wanapigaga chuma ulete, wao wanapiga chuma ulete kwenye mashamba.
Yeah.
Unajikuta unashindwa hata kuvuna. Au wakati mwingine anakuja mangedere haya yanafika anashambulia.
Yeah.
Sio kwa shamba la mtu aliyemwamini Yesu. Hizo ni ishara, naziita ishara. Yaani tunasema huo sio muujiza, ni ishara ambazo wanatembea nazo watu waliookoka wanaosafiri kwenda mbinguni.
Okay. Ishara. Okay.
Kwa sababu wokovu ni safari.
Okay.
Wokovu ni safari. Kwa hiyo watu wanaotembea katika wokovu kuelekea mbinguni lazima Bwana wafanyie ishara.
Okay.
Ndio maana mimi huwa sishughuliki na mchawi.
Yeah.
Tena nawapenda sana wachawi, maana pia nao Bwana Yesu anawahitaji waokoke.
Yeah.
Kwa ukiandaa kitu nitakula, na hiyo nimewahi kufanyiwa Sumbawanga. Ulisema nisibakize hata kimoja.
Yeah.
Ninavyovikumbuka nitakwambia, nisivyovikumbuka sikwambii.
Sawa, sawa, sawa.
Nakumbuka nikiwa nahubiri Injili,